Usinipite Mwokozi, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na niendelee kukaribisha ndugu msikilizaji na mtazamaji katika channel hii ya ibada ya Kiswahili hapa Columbus, na niendelee kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kuwa ni mwema kwetu na jinsi ambavyo ameendelea kuwa mzuri katika maisha yetu na namna ambavyo ameendelea kuwa Mungu katika maisha yetu. Nikukaribishe sana ndugu msikilizaji katika mwendelezo wa maombi ambayo tulikwisha kuanza siku ya jana, na leo ningetamani tu kusema kwamba tutaendelea na maombi kama jinsi ambavyo tulikuwa tumeanza jana katika kuomba toba na maungamo. Ni imani yangu kabisa kwamba kuna mambo mengi ambayo utakuwa umemwomba Mungu aweze kukurehemu, kukutakasa, kukusaidia. Basi kwa mwendelezo wa maombi haya leo hii tutaendelea kuomba Mungu aweze kufungua yale malango yote ambayo yalikuwa yamefungwa kwa namna moja au nyingine, yaliyokuwa yameshikiliwa kwa namna ya kihalali au kwa sababu ya ulaghai, lakini yale malango ambayo yalikuwa yameshikiliwa kwa sababu ya maagano, malango yalikuwa yameshikiliwa kwa sababu ya maneno, malango ambayo yalikuwa yameshikiliwa kwa sababu ya sadaka, malango ambayo yalikuwa yameshikiliwa kwa sababu ya dhambi zetu, malango ambayo yalikuwa yameshikiliwa kwa sababu ya sisi wenyewe kutokutambua umuhimu na tija ya malango ambayo Mungu ameyaweka. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ninatamani sana tutakapoenda kuomba, uombe ndani ya moyo wako ukiwa na tumaini, ukiwa na uhuru ndani yako ya kwamba iko neema, ya kwamba liko kusudio, ya kwamba kuna neema ya Mungu ambayo inaweza kututoa hata katika namna ambavyo tumeweza kukwama, hata katika maeneo ambayo tumeshindwa kusonga mbele, bado iko neema ya Mungu inayoweza kutusaidia. Basi na tuanze maombi haya katika jina la Mungu wa Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunaendelea kumwomba Mungu kwa sababu tunajua ya kwamba yeye ni kimbilio letu. Basi tutaanza kuomba katika kipengele hiki cha kuombea haya malango ili Mungu aweze kuyafungua na Mungu aweze kuchukua nafasi ya kutawala. Kama una uhakika ya kwamba umeweza kuomba toba, umepata nafasi ya kumsihi Mungu aweze kukurehemu, umepata nafasi ya kutubu na kusamehe waliokukosea, umepata nafasi ya kuweza kuungama na kujua kosa lako, basi huu ni wakati ambao unaenda kusimama kama mtu ambaye ni jasiri, uliye na nguvu mbele za uso wa Mungu na mbele ya ulimwengu wa roho na mbele ya adui zako, ya kwamba hauogopi kwa jambo lolote, kwa sababu iko neema ya Mungu ambayo inakutetea, inayonena mema kwa ajili ya maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi. Asante Mungu uliye mwaminifu kwa ajili ya siku nyingine ambayo Mungu tunajua kabisa si kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu, lakini ni wewe Mungu ambaye umejitwalia utukufu na enzi na adhama na heshima kubwa sana, ambaye Mungu hatutaweza kukufananisha na miungu mingine. Hata tungeweza kukutana na miungu wanaofahamika duniani, lakini bado wewe ni Mungu ambaye utabaki kuitwa Mungu. Tunakuja kwako Mungu siku ya leo tukiomba uturehemu, ututakase, tukitambua kabisa ya kwamba umetufundisha, umeweza kutuonyesha yale ambayo ni maarifa kutoka kwako, ukituonyesha kwa habari ya kutufunua na kuweza kutufunulia ukweli ya kwamba mioyo yetu ni malango, lakini pia ukituonyesha kwamba uzao ni malango, lakini pia ukituonyesha kwamba macho yetu ni malango, lakini pia ukituonyesha ya kwamba majira tunayopitia ni malango, lakini ukituonyesha pia ya kwamba madhabahu ni malango, lakini ukituonyesha pia, e Mfalme amani, ya kwamba maagano mbalimbali tunayoingia ni malango, Lakini ikiwa ni pamoja na kwamba dhambi ni pamoja na lango baya na ambalo linasababisha tuweze kuwa watumwa, lakini umetuonyesha ya kwamba pia ardhi ni lango, lakini umetuonyesha kwamba viti vya enzi ni lango, lakini umetuonyesha kwamba vipawa ni lango. Mungu uliye mwaminifu, tunakuja kwako. Siku iliyopita tuliomba Mungu turehemu, ututakase, utuoshe kwa damu yako ya thamani. Lakini leo Mungu tunakuja kwako tukijua kabisa ya kwamba wewe ni kimbilio letu, tukijua kabisa ya kwamba msaada wetu hautatoka kwa wanadamu, tukijua kabisa msaada wetu hautatoka katika ujuzi tulionao, tukijua kabisa kwamba msaada wetu hautatoka katika maneno tunayosema, tukijua kabisa msaada wetu hautatoka katika ukomavu wa maisha ya hapa duniani, kukutana na changamoto mbalimbali. Msaada wetu uko katika wewe uliyeziumba mbingu na nchi. Msaada wetu uko katika wewe ambaye ni nuru ya ulimwengu. Msaada wetu uko katika wewe ambaye ni kimbilio letu. Katika jina la Yesu tunakuja kwako, e Mungu uliye hai, ambaye umetuumbia moyo safi, ambao umetutengenezea Bwana upya wa roho zetu, ambao umetujalia mfalme wa amani kusimama kwa upya, ambaye Mungu umetuambia ombeni nanyi mtapewa, ambaye umesema bisheni nanyi mtafunguliwa, ambaye umesema tukitafuta tutaona. Tunakuja kwako tukiwa na uhakika, si kwa sababu Mungu haujui mahitaji yetu, lakini ni kwa sababu tunajua unataka kujua imani zetu. Tunajiconnect na wewe Mungu uliye hai, tunajiconnect na wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunajiconnect na wewe ambaye ulifanya mazingira ya Wanaisraeli waweze kujua ya kwamba wao wamechaguliwa. Uliwatengenezea Bwana wingu wakati wa mchana ili wasipigwe na jua. Uliwatengenezea Jehova nguzo ya moto usiku ili waweze kuona, wawe na nuru, ili waweze kuona usiku na mchana, lakini waweze kutembea Bwana usiku na mchana, waweze kusonga mbele bila kujali mazingira waliokutana nayo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakusihi kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye pengine malango yake Bwana ya kiuchumi yamefungwa, malango ya uzao yamefungwa, malango ya ufahamu yamefungwa, malango ya afya yamefungwa, malango ya kutazama yamefungwa, malango ya kufikiri yamefungwa, malango Bwana ya ustawi yamefungwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakusihi wewe uliyeziumba mbingu na nchi, msaidie mama huyu, msaidie baba huyu, msaidie kijana huyu, msaidie mtoto huyu, ili Mungu aweze kukua katika kutegemea ya kwamba yako malango ambayo Mungu umeachilia wazi, ili aweze kupokea baraka kutoka kwako, ili aweze kupokea uzima kutoka kwako, ili aweze kupokea amani kutoka kwako, ili aweze kupokea nguvu kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunazungumza pia na malango ambayo Bwana yalitushikilia, kama vile Petro na Paulo walikuwa wamefungwa katika magereza. Maandiko yanatuambia mpaka wewe Mungu ulipoachilia nguvu yako, mpaka tetemeko lilipotokea, mpaka mbingu zilipofunguka, mpaka milango ya gereza ilipofunguka, ukawaruhusu waweze kutoka. Jehova Nisi, Jehova Shama, nina hakika kabisa ya kwamba unalo kusudio kwa ajili ya watoto wako ambao tumefungwa, watoto wako ambao Mungu tumeshikiliwa, watoto wako ambao Mungu tumekamatwa, watoto wako ambao Bwana tumeshikiliwa na pingu za adui. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunatangaza Bwana mikatale ituachie, tunatangaza ya kwamba Bwana minyororo ituachie, tunatangaza ya kwamba mafundo yatuachie, tunatangaza kwamba vifungo vituachie, tunatangaza kwamba ulozi utuachie, tunatangaza kwamba mamlaka ituachie ya kuzimu, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, unayetawala na kusimama, wewe ambaye Bwana ukisimama hali hakuna chochote kinachoweza kusimama tena. Katika jina la Yesu, msaidie hata huyo ambaye hata ajui ni kwa namna gani anaweza kukuamka katika eneo ambalo amefungwa. Msaidie yule ambaye Bwana amekata tamaa kiasi ambacho haoni msaada mwingine, lakini niko hapa siku ya leo kumwambia ya kwamba wewe ni msaada wa kweli, wewe ndiye kimbilio la kweli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Jemedari wa vita, wewe usiyeweza kubadilika, ambao ulikuweko jana, ambaye uko leo na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, endelea kumshika huyu binti ambaye Mungu anahatia ndani ya moyo wake, analia ndani ya moyo wake, kwa sababu malango yamefungwa, kwa sababu malango yamefungwa, yamefungwa kwa sababu ya mahusiano aliyoingia, yamefungwa kwa sababu ya maamuzi aliyochukua, yamefungwa kwa sababu ya hali aliyopitia, yamefungwa kwa sababu ya historia yake alikotoka. Mungu, ninaomba umtetee mtoto wako huyu, ukamtoe katika kifungo hicho cha kushindwa, ukamtoe katika kifungo hicho Bwana cha kukwama, ukamtoe katika kifungo hicho Mungu cha kufikiria kila usiku na mchana bila kupata majibu ya kweli. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu, ninamweka mikononi mwako huyu ambaye amefungwa na tamaduni za kabila lake, amefungwa na tamaduni zake, hajui ya kwamba ni kwa sababu ya tamaduni zake ameshikiliwa mahali alipo. Katika jina la Yesu, tamaduni yake imekuwa ni lango la kumfanya aweze kuingia kwenye gereza. Yesu Kristo uliye mwaminifu, unayeweza kuwatoa wakina Petro wa sasa, wakina Paulo wa sasa, wakina Sila wa sasa, ninaomba ukamtoe mtoto wako huyu katika kifungo alicho nacho, ukamtoe katika kifungo cha kabila lake, ukamtoe katika kifungo Mungu cha tamaduni zake. Amefika mahali mpaka anaweza kuweka ya kwamba yawezekana Mungu tamaduni zake zina nguvu kuliko wewe, na ndio maana wako ambao Mungu wanapoona Bwana umekaa kimya, wanapoona Mungu hujajibu kama walivyotaka, wanatafuta njia ya kuweza kwenda kwenye tamaduni zao. Yesu, ninaomba uwashike, ninaomba uwainue, ninaomba ukutane nao, ninaomba ukazungumza nao, ninaomba ukawasaidie katika udhaifu wao katika jina la Yesu. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninaweka mikononi mwako kanisa lako. Ninaomba ukaendelea kufungua vifungo mbalimbali ambavyo Mungu vimekuwa ni sababu ya sisi kutokuona namna ya kulitumia lango lako la neema, kutokuona namna ya kutumia lango lako Mungu la kukutegemea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako ambao Mungu wamefungiwa katika malango ya uzao, shetani amekaa kwenye hilo lango, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru katika jina la Yesu Kristo nguvu za mamlaka zote kutoka kuzimu zikaachilie, kwa sababu uzao ni sehemu ya urithi wetu, uzao ni sehemu ya haki yetu, uzao ni sehemu ya neema yetu. Kwa hiyo adui, achilia uzao katika hilo lango la uzao, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, mwachie huyu mwanamke, mwachie huyu mwanaume katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, achia kila eneo ambalo ulikuwa umeshika. Ikiwa ulikuwa umeshikilia kwenye agano la maneno, ukiwa ulishikilia kwenye agano la sadaka, ikiwa ulishikilia kwenye agano la madhabahu fulani, ninafuta hayo yote, ondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana wa mabwana, tunakuja kwako mfalme wa amani, tukijua ya kwamba yako maagano ambayo watoto wako waliingia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe adui shetani, achilia kila eneo ambalo ulikuwa umeshikilia kwa sababu ya agano lililofanyika. Achilia kila eneo ambalo ulikuwa umefanyika kwa sababu ya macho. Achilia kila eneo ambalo ulikuwa umefanya agano kwa sababu ya ardhi. Achilia kila eneo ambalo ulikuwa umefanya agano kwa sababu ya maneno ya watu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mwenye enzi na mamlaka, ninaomba mendelee kumshika mtoto wako huyu, endelea kumuinua mtoto wako huyu, endelea kumsaidia mtoto wako huyu, endelea kumpa nguvu mtoto wako huyu, ili Mungu asifike mahala akashindwa, kwa sababu maandiko yananiambia wazi ya kwamba wewe ni Mungu mwenye enzi uliyeziumba mbingu na nchi, ambaye maandiko yanatuambia wakamlilia Bwana. Mungu, tunakulilia wewe, wakamlilia Bwana na dhiki zao. Ninajua kabisa kwamba tumebeba matatizo yetu, tumebeba dhiki zetu, tumebeba mahitaji yetu. Yawezekana hata wakati mwingine tunakusumbua, wakati mwingine Mungu tunakubebesha mizigo mizito, lakini Yesu, ninajua ulituambia njoni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tunakulilia wewe kwa sababu tunajua tukilia kwa wanadamu watatudharau, tukililia kwa wanadamu watatuacha, tukililia kwa wanadamu watatudhihaki. Ndio maana tunakuja kwako mfalme amani, pamoja na dhiki zetu na mahitaji yetu. Wewe unayeweza kuponya, wewe unaweza kuondoa shida, wewe ambaye Mungu neno lako nitakata, neno lako Nguvu. Neno lako ni ya kwa hakika, neno lako halibabaishi, neno lako haliwi na tashwishi, neno lako linafanya kweli, neno lako Mungu linaweza likatusaidia katika jina la Yesu Kristo. Na ndivyo ambavyo Bwana ulivyokuwa katika neno ya kwamba utalituma neno lako katika kinywa chako, ya kwamba litatekeleza kile ambacho Mungu umekusudia. Ninaomba ukatuinue watoto wako, ninaomba ukawainue wanandoa, ninaomba ukawainue wanasiasa, ninaomba ukawainue viongozi wa serikali, ninaomba ukawainue viongozi wa makanisa, ninaomba ukawainue waimbaji, ninaomba ukawainue wagonjwa, ili Mungu wakaone ya kwamba when they are seeking your presence, oh Lord, wasiwe ni watu wenye wasiwasi, wasiwe ni watu wa kutahayaki, wasiwe ni watu wa kuwa na wasiwasi, wasiwe ni watu wenye uoga, lakini wakaone nguvu zako, wakaone wema wako, wakaone nuru yako, wakaone nguvu zako, wakaone neno lako, wakaone neema yako, wakaone Mungu uwepo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wewe uliye mwaminifu, mwenye nguvu na mamlaka, unatuambia kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, isipokuwa ni kwa neno litokalo katika kinywa chako Bwana. Tunataka kuishi kwa neno lako, malango yetu yaishi kwa neno lako, malango yetu Mungu yapumue kwa neno lako, malango yetu yafunguke kwa neno lako, malango yetu yaweze kuwa na nguvu kwa neno lako, malango yetu yaweze kustahimili kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hatuna Mungu mwingine ambaye anaweza kusimama, anayeweza kutusaidia, anayeweza kututegemeza, anayeweza kutushikilia na kuweza kutufikisha mahali sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu ambaye umesema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, si za katika ulimwengu huu, si katika macho haya tunayoona, lakini bali ni zina uwezo katika Mungu na kuangusha ngome. Ziko ngome ambazo zimesimama, zimejengwa kwenye malango yetu, zimejengwa kwenye malango ya familia, zimejengwa kwenye maagano, zimejengwa kwenye ardhi, zimejengwa kwenye macho, zimejengwa kwenye sikio, zimejengwa Mungu kwenye mioyo, zimejengwa Mfalme amani kwenye mioyo yetu, kiasi ambacho hizo ngome hatuwezi kuzibomoa kwa nguvu zetu. Tunaliitia jina lako linalozidi majina yote. Katika jina la Yesu hizi ngome zibomoke. Katika jina la Yesu ngome zibomoke. Katika jina la Yesu ngome zianguke. Katika jina la Yesu ngome ziondoke. Maana Mungu, tunatamani kuflourish, tunatamani kuenda mahali, tunatamani kufika mahali ulipokusudia. Wako wamama ambao wanalia, wanataka kufika mahali unapotaka wakusudie wafike. Mungu, wako wa baba wanalia, wanataka kufika mahali ulipokusudia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba wasaidie hata vijana ambao wana moyo wa kutaka kufika mahali ulipokusudia. Yesu Kristo mwenye neema na mamlaka, ninakusia Mungu, hata sadaka za watoto wako ambazo Mungu wanaenda kuzitoa, ninajua kabisa ni kwa sababu kuna mahali wanataka kufika, kuna mahali wanataka kusogea, kuna mahali wanataka kugusa, kuna mahali wanataka kutoka, kuna mahali wanataka kuinuliwa. Katika jina la Yesu ninaomba ukaendelee kuzitakabali sadaka zote Mungu, ninaomba ukazitakabali sadaka za vinywa vya maneno yao, sadaka Mungu za vitu, sadaka za fedha. Mungu ninaomba ukaendelee kuzitakabali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mwenye enzi na mamlaka, ninakushukuru kwa sababu ninajua unafungua, kwa sababu ninajua unaachia huru, kwa sababu ninajua hata vifungo vinaondoka, mafundo yanaondoka. Kila mtu ambaye Mungu yuko katika connection hii, Mungu ninaomba ukaendelee kumtangazia ya kwamba hakuna mamlaka yoyote itakayoweza kusimama dhidi yake, hakuna nguvu yoyote itakayosimama dhidi yake, kwa sababu Mungu ukisema umesema. Katika jina la Yesu hakuna hata silaha itakayosimama kinyume chetu, kwa sababu tunao uhakika ya kwamba wewe ni Mungu katika kila kitu. Mungu, wewe ni Mungu katika kila jambo. Wewe ni Mungu katika kila sehemu. Wewe ni Mungu katika kila lugha. Wewe ni Mungu katika kila tamaduni. Wewe ni Mungu katika kila Mungu race. Wewe ni Mungu katika kila taifa. Wewe ni Mungu katika kila mipaka. Wewe ni Mungu ambaye una exceed kila jambo ambalo ni la kibinadamu.
Ni katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakusihi endelea kuwa pamoja nasi, tukimweka mikononi mwako dada Anita ambaye Mungu tunajua amelala kitandani, na ninajua madaktari kuna namna ambavyo yawezekana wanaweza kama wanadamu wamefika mwisho, lakini wewe hujafika mwisho. Wewe hujafika mwisho Emanueli, wewe hujafika mwisho Mesia, wewe hujafika mwisho Mungu pamoja nasi. Ninakusihi kama vile ambavyo uliweza kuwainua waliokuwa wamelala usingizi wa mauti, Mungu ninajua una uwezo hata wa kumuinua katika hiyo kansa, unaweza kumuinua katika hayo maumivu, unaweza kumuinua katika hayo aliyozungumza madaktari kwa elimu yao. Ni kweli yawezekana wako sahihi, lakini katika ulimwengu wa roho tunajua kwamba Mungu uko usahihi ulio wa kwako. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, pokea uzima katika kitanda hicho ulicholala, pokea uzima katika mwili wako, pokea uzima kwenye nyama, pokea uzima kwenye damu, pokea uzima kwenye mishipa, pokea uzima kwenye ufahamu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi kilichosemwa, tunachojua ya kwamba Mungu wakati wako kama hujawadia, hatuko tayari kukubaliana na ratiba ya dunia hii, hatuko tayari kukubaliana na ratiba ya wanadamu, hatuko tayari kukubaliana na ratiba ya kuzimu, hatuko tayari kukubaliana na ratiba ya shetani. Tuko tayari kukubaliana na ratiba yako. Katika uwepo wako tunamweka mtoto wako huyu. Ninawaombea na wengine ambao wote wako mahali na mahali wanahitaji neema yako Bwana, ili iweze kuwagusa mahali pao, ili iweze kuwagusa katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba waguse mahali waliopo, mahali walipo, wanaosumbuliwa na shida ambazo ni physical, wanaosumbuliwa na shida ambazo ni spiritual. Mungu ninaomba ukawaguse katika jina la Yesu, katika makundi yao. Sina majina yao wala shida ambazo Mungu anapitia wala mahitaji walionayo, lakini Mungu, as long as we believe in you, ni kwamba Mungu ninaomba waguse walioko katika spiritual issues, ninaomba waguse na wale ambao katika physical issues. Mungu ninaomba kwa sababu ninajua wewe una uwezo. Tumeomba haya Bwana uliye mwaminifu, ya kwamba unatusikia na ya kwamba ndivyo itakavyokuwa katika ulimwengu wa roho, ya kwamba hakuna chochote ambacho adui ataweza kuprevail under or on whatever the circumstance it is, lakini tunachojua ni kwamba jina lako liko juu ya kila kitu. Jina lako Yesu ni jina ambalo linazidi majina yote. Ni katika jina lako takatifu tunakushukuru kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Bwana wetu uliye mwaminifu, asante kwa sababu umetuwezesha siku hii ya leo. Basi Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na amani ipitayo amani zote iendelee kuwa pamoja nawe ndani yako, na iendelee kuwa juu yako na katika maisha yako sasa na hata milele. Amen.